Naam, ujambo na karibu mpenzi mtazamaji na hata msikilizaji wa Bedsiter FM, kituo kinachoaminika. Karibu kwenye taarifa zetu za saa 10 jioni. Jina langu ni Emmanuel Kirui.
Naam, nami ni Maureen Simiyu. Kwanza tupate vidokezo. Moses Kuria amemsifu Edwin Sifuna kwa ukosoaji wa busara kuhusu mkataba wa serikali na kaunti ya Nairobi.
Kimani Ichung'wah afichua mtandao wa maafisa wa serikali wanaoshirikiana na magenge ya biashara ya binadamu kuwapeleka Wakenya vitani Urusi na Ukraine.
Johnson Sakaja ametetea mkataba wa ushirikiano wa shilingi bilioni 80 kati ya serikali kuu na kaunti ya Nairobi.
Wafanyabiashara zaidi ya 1,000 Githurai wapata hasara kubwa baada ya vibanda kubomolewa kupisha ujenzi wa kituo cha mabasi. Taarifa kamili.
Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Naam, aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria amemsifu seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kwa ukosoaji wake wa busara kuhusu makubaliano ya ushirikiano kati ya kaunti ya Nairobi na serikali ya kitaifa ya Kenya. Sifuna alipinga madai ya kuigizwa kwa fedha shilingi bilioni 80, akionya kuwa mkataba huo unaweza kurudisha changamoto zilizoshuhudiwa hapo awali. Chini ya huduma ya kijiji kuu la Nairobi, alipendekeza mbinu mbadala ikiwemo kulipwa moja kwa moja kwa madeni ya serikali na kuhamishwa ipasavyo kwa majukumu yaliyogatuliwa jijini Nairobi.
Na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amefichua kile alichokitaja kuwa mtandao wa kutisha maafisa wa serikali wasiotiifu wanaoshirikiana na magenge ya biashara haramu ya binadamu kwa ajili na kurahisisha usafirishaji wa Wakenya kwenda kupigana katika vita kati ya Urusi na Ukraine. Akilihutubia bunge la kitaifa, Ichung'wah alisema uchunguzi wa pamoja iliyofanywa na shirika la ujasusi la kitaifa NIS na idara ya upelelezi wa jinai DCI umebaini kuwepo kwa ushirikiano unaohusisha maafisa wa idara ya uhamiaji, vyombo vya usalama na hata baadhi ya misheni za kidiplomasia.
Naam, kwingineko, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ametetea makubaliano tata ya ushirikiano yenye thamani ya shilingi bilioni 80 kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya jiji kuu la Nairobi. Kwa mujibu wa Sakaja, makubaliano hayo ndiyo suluhisho pekee linaloweza kutatua changamoto sugu ambazo zimekuwa zikiwakumba wakazi wa Nairobi kwa muda mrefu. Alisema kuwa fedha hizo za ziada zitasaidia kuharakisha maendeleo na kuboresha utoaji wa huduma kwa wakazi wa kaunti.
Na kwingineko ni kwamba zaidi ya wafanyabiashara 1,000 katika soko la Githurai wanahesabu hasara kubwa baada ya vibanda vyao kubomolewa alfajiri ya Alhamisi kupisha ujenzi wa kituo cha mabasi. Operesheni hiyo iliyoendeshwa na mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu Kenya ilifanyika siku moja tu baada ya wafanyabiashara kuandamana kupinga mpango wa ubomoaji huo. Wafanyabiashara hao wanasema hatua hiyo imeathiri pakubwa maisha yao na kuwaacha wengi bila chanzo cha kujikimu kimaisha. Na msikilizaji na hata mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kukutakia kila la heri.
Naam, Emmanuel Kirui.
Naam.
Kabla tumalize habari, ningependa tu kukuuliza kwa mtazamo wako.
Naam.
Unaona gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiwa anaonekana kufanya kazi kwenye kaunti la Nairobi ama ameshindwa na kazi?
Naam. Kwa mtazamo wangu labda tu niseme hiyo ni maachia watu ama wakazi wa Nairobi, sababu mimi ni mkazi wa hapa jiji la Narok, ila ningependa kusema ya kwamba unapata kwamba jiji la Nairobi imeweza, sijui naweza sema inashinda viongozi wengi kufanya hiyo nini,
Naam.
kufanya kazi kutekeleza majukumu yao pale Nairobi, sababu ukiona ya kwamba gavana wa kwanza katika jiji la Nairobi alikuwa Evans Kidero, ambaye labda yeye peke yake Hajapeana majukumu pale kwa serikali kuu.
Kutekeleza wajibu. Naam. Naam.
Ila naam, sijui kama wakazi wa Nairobi wanaweza tuambia kama Sakaja ameweza kufanya kazi.
Naam, unavyoeleza kwa mwonekano wako, inaonekana gavana ameshindwa na kazi yake kidogo.
Naam.
Tuyaache na hayo kwa sasa.
Ndio hivyo.
Naam, swali la pili ningependa kukuuliza.
Naam.
Unaona ni haki wafanyikazi wa Nairobi wanafanyiwa haki waendelezaji wa biashara huko? Tunapotazama tunaona wanaonekana kuchomewa biashara zao siku baada ya siku. Hawana amani. Ni haki?
Mimi labda tu ningesema ya kwamba kabla ya kufanya vitu hivyo, labda tu washirikishe wananchi wasiweze wakawadhuru labda kibiashara na hata makazi.
Naam. Kabisa.
Sababu ukienda kuchoma ama kubomoa ile makazi ama biashara ya mtu, utakuwa umemdhuru sana.
Kabisa, si haki.
Naam.
Naam, shukran.
Kufikia hapo msikilizaji, hatuna la ziada ila kutakia kila laheri. Tukutane hapo saa 11 panapo majaliwa. Jina langu ni Emmanuel Kirui.
Nami ni Maureen Simiyu.